Kwa majina najulikana kama Zotosi Maganga Mpangile, ni mjiolojia katika Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Pamoja na majukumu mengine tunayoyatoa au tuliopewa kama taasisi, ni pamoja pia na kuwasaidia wachimbaji wadogo katika maeneo yao ya kazi, kwa maana ya utafiti, lakini pia uchukuaji wa sampuli. Na haya mafunzo yamelenga kulingana na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini baada ya kubaini changamoto ambazo wanazikabili wachimbaji wadogo. Na uchukuaji wa sampuli ni kitu kimoja kikubwa sana kwa maana kwenye upande wa utafiti. Ukishachukua sampuli vizuri wakilishi, ni itakusaidia wewe kujua eneo lako husika kwamba lina madini kiasi gani. Na pale unaweza ukaendelea kufanya utafiti mwingine wa kina. Lakini sasa changamoto nyingi ambazo walizonazo wachimbaji wadogo pamoja na uchukuaji wa sampuli hizo, wamekuwa hawachukui sampuli wakilishi na wamekuwa hawatambui mbale. Mbale ni mwamba ambao unabeba madini yenye thamani, lakini ambao unaweza ukayavuna ama ukayachimba kwa faida. Hawajui, na wamekuwa wakitupa wakati mwingine hizo mbale ambazo sasa zinakuwa kwao kama makapi. Sasa hii imekuwa kwao kimsingi wanakuwa wanafanya uchimbaji wa kupoteza fedha, wanapoteza mali zao, wanapoteza muda. Kwa hiyo kama taasisi tukaona ni muhimu sasa kuweza kuandaa haya mafunzo ili kuwaelimisha, kuwapa hii elimu ya kuhusiana na uchukuaji wa sampuli, ili hata zile ripoti au taarifa ambazo wanaziandaa, ambazo wakati mwingine wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya kuleta wawekezaji au kuingia mikataba na wawekezaji wengine pale wanaposhindwa kuendelea na kufanya uchimbaji, then ziwe na thamani zile taarifa, wale wawekezaji waone hiyo thamani ya zile taarifa, ili sasa waweze kufanyeje kuchimba kwa faida, wapate wanufaike kulingana na maeneo wanayoyachimba. Lakini hata hivyo, hata kabla hawajachukua leseni, tunawashauri kwamba sasa hayo maeneo yao waweze kuyafanyia utafiti, kwa maana ya kuchukua sampuli ili wajue kiwango cha dhahabu ama madini husika yaliyopo katika maeneo wanayotaka kuyachukua, na watumie taarifa tulizonazo. Na sasa hivi kwa kuwaeleza tu Watanzania wote ni kwamba GST inapanua wigo wa kuanzisha maabara, kwa maana ya kusogeza huduma katika mikoa yetu mbalimbali. Na kwa kuanzia sasa hivi tumesogeza hii huduma katika mkoa wa Geita, na baadaye tutaisogeza kule Chunya. Lakini hii yote ni endelevu na tutaifanya katika mikoa yote kulingana na bajeti.